Taarifa kwa
Asemaje? Sisi hapa huu mwaka sisi tunaruka nao, watake wasitake, sisi ndio tutakuwa mabingwa. Watake wasitake, lazima wa drop. Alafu kuna kitu mkijue, unajua tunaweza tukaongea, kuna muda tukaongea mpira, alafu na muda kuna jicho la tatu, ukiangalia kuna kitu utakigundua. Hawa kafu hawana nia nzuri sina mpira wetu. Kafu nani aliyesema kafu? Waarabu hawana nia nzuri na mpira wetu si Tanzania. Unajua sisi ligi yetu kuwa ya 4 Afrika, Waarabu hawakupendezwa nacho. Alafu Waarabu wanaaminigi kwamba mpira wao ndo wanautawala kuliko sisi. Kwa hiyo wanatumia mbinu nyingi kwa ajili ya kutokomeza sisi mpira wetu. Kwa hiyo wanatokomezaje mpira wetu? Wanadili na hivi vilabu vikubwa wanaofanya mpira uwe mkubwa Tanzania kubomoa. Uzuri wetu sisi Simba, viongozi wetu wana IQ kubwa na wana elimu kubwa sasa hivi. Unajua Simba ukimtaka mchezaji ambaye tunamtegemezi naye, ukimtangazia ofa tunamuongezea ofa zaidi. Kibu Denis alitakiwa tukamwekea hela nyingi zaidi.
na wanamtaka sasa
Tukamwekea tena hela, aondoki. Kibu aondoki.
hao waliomchukua na nilio Ramovic
Kibu aondoki. Nisikilize mimi. Kibu aondoki. Malengo yetu sisi kuifikisha Simba fainali ya shirikisho. Na malengo yetu sisi kutawala mpira wa Afrika ndani ya miaka 30. Kwa hiyo wachezaji wazuri kama Kibu Denis hatuwezi kuwauza. Sisi wenyewe tuna shida na wachezaji kama kina Kibu Denis afu tumuuze Kibu. Tunamtafuta Kibu namba 3 na namba 2 mwingine aje Simba afu tumuuze Kibu. Watoto wangu wanalia njaa ni kugewe ugali.
wanasema ubaya ubwela umeanza kumuingia mfano.
Ubaya ubora huu, the bad is back, unstoppable ndo hii ishamfikia. Sema muingia imepiga hodi Jangwani, yani ubaya ubwela umepiga hodi Jangwani. Hodi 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 hodi, ubaya ubwela ushafika. Yanga hii unaiona imepoteza mvuto. Yanga haina mvuto. Kadri siku zinavyozidi kwenda mashabiki watazidi kuvunjika moyo na kuanza kuacha kwenda viwanjani. Leo hii Yanga inacheza, engineer umuoni jukwani.
Ana majukumu ya
Ndio kitu tunachokitaka sisi. Sasa tunataka nini? Yaani sisi tupo wazi engineer kama rais wa Marekani. Sisi hapa. Ili ubaya ubwela utimie, tupo radhi engineer akaongoze Marekani awe rais kule. Sisi furaha kwetu sisi. Tusimuone kwenye jukwaa pale. Basi sisi tumefurahi. Sisi ni furaha tu muda wote. Sisi muda wote tunahitaji furaha. Ili furaha yetu ikamilike, Simba ashinde, Yanga haribu. Package ya furaha ndio inatimia.
kocha la Yanga, wachezaji inasemekana ndio sababu
Wachezaji Yanga wachezaji wameomba, wameandika barua ya kuachana na Yanga. Wachezaji wamechoshwa na manyanyaso ya kocha. Kocha mnyanyasaji, na anarekodi hiyo toka alipotoka, kocha ni mnyanyasaji, ananyanyasa wachezaji. Chama kaandika barua, Aziz Ki kaandika barua, Pacome kaandika barua, wote wameandika barua za kuondoka. Kocha sio mtu mzuri, kocha ni mnyanyasaji. Kwa hiyo Yanga wakakaa chini wakaona wachukue maamuzi sahihi ya kumfukuza kocha. Ila kwenye jamii wametuletea propaganda kwamba yule kocha ameuzwa, lakini sio kitu cha kweli. Na kama unataka uamini, nakupa siku mbili hizi, kama utamuona yule kocha anatambulishwa huko, mimi nakupa hela. Kocha hawezi kutambulishwa kule.
kwa shilingi ngapi?
Na kocha atatambulishwa, na kocha atakuja kutoa ukweli. Atatoka hadharani hivi, atakuja kuongea ukweli. Kocha atakuja kuongea ukweli kutoka moyoni mwake kilichomtokea. Sio kitu kizuri. Kocha akaondoka, Yanga ina drop. Simba tunajenga kikosi, Yanga inabomoka kikosi. Tafsiri hiyo, Simba tunajenga kikosi, Yanga inaporomoka. The bad is back, unstoppable. Ubaya ubwela hauzuiliki. The return of real champion. The return of real champion. Yani ni kurudi kwa bingwa sahihi.
Sema mnabebwa na malengo.
Mebo alifanya sisi katubeba. Refa yupi katubeba sisi? Tuhesabu mechi zao alizobebwa wao. Tuanze kuhesabu utakaa hapa. Tukihesabu mechi Yanga alizobebwa hapa, Yanga atabaki na pointi moja tu.
Tuseme tuanze kuhesabu mechi Yanga alizobebwa, Yanga anabaki na pointi hiyo moja tu. Lakini sasa tuwezi kuongea na maswala ya refa kabebwa, Yanga anabebwa. Sasa ushamba huo, ushamba sisi tushaacha. Hatuwezi kulalamika eti refa kabebwa, Yanga kabebwa kwa sababu nini ulalamike? Au huo ni ushamba uliotukuka. Yanga wana ushamba ambao uliopita kiwango.
Singida Black Stars wameshtuka na wanalalamika.
Wana haki ya kushtuka Singida. Hauwezi kumtambulisha kocha ambaye ana mkataba na timu yao. Ni jambo la kusikitisha. Yanga ni wabakaji, wanabaka makocha wa watu. Sio kitu kizuri na sio kitu cha kiunga mkono hata siku moja. Sio kitu kizuri. Yanga wanatakiwa wajifunze, waache mambo ya kienyeji yenyeji haya, wasitumie nguvu zao kuzofisha hizi timu ndogo. Tunajua kweli Singida ndugu zao, lakini wafuate protocol. Unamtaka kocha Singida, fuata sheria, peleka ofa, saini umchukue. Sawa, tunajua kocha ana leseni, tunajua kocha ni mdogo, lakini si kocha anamtaka wao. Fuata protocol. Kweli kocha ana leseni, yeye ndo kocha alomchagua wao, utafanyaje? Kocha leseni hana yule. Yaani kocha kama dereva anaendesha gari alokosa leseni ndo kocha wa Yanga. Huyo wa Yanga. Yaani Yanga amezalilika, anachukua kocha leseni hana.
Anayo
Hana leseni.
ile
Hana, ana leseni ya nini ya kufundisha Makumbusho FC ndo leseni yake. Kinyenyembe FC ndo leseni yake yeye, sio kufundisha Yanga.
fainali
Lipi finali bwana, leseni hana. Ona msikiza Alikamwe. Aloandika ile habari. Alikamwe mwenyewe huko akosea kuandika, kaandika umma, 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 kakosea kuandika taarifa kwa umma. Umma FC.
kwamba
Wanaitwa Umma FC. Umma, Umma FC. Sasa useme zote watu tubishane hapa. Mwenye kuandika kapagawa wale, atakuta kosa yake, yani nataka andike huyu kocha ashaye kuchukua ubingwa wa dunia ndo kakosea kaandika kocha kapagawa. Kachachawa, yani mtu kachachafika kapagawa.
anasema shusha kolo mgongoni.
Kwa hiyo mgongoni wapi? Na si abebwe. Kama sisi tunafaidi kubebwa, na akapande mgongoni. Sisi tunafaidi, akapande mgongoni abebwe.
Sawa bwana, taswira ya mwenendo wa ligi kuu sasa inakuwaje kutoka hapa kwenda mbele?
Ligi sisi ni kushinda mechi zetu tu. Sisi hatuangalii mtu, hatucheki na mtu. Sisi ni kushinda mechi zetu, kupiga tu hivi. Sisi ni kushinda mechi zetu, hatucheki na mtu. Sisi ni kushinda tu.
Cheki na wowote.
Hatucheki sisi. Tushacha wema, sisi tuna ubaya tu. Yaani moyo wetu sisi umejaa ubaya, hatuna wema hata siku moja. Sisi ni ubaya umejaa katika moyo. Yaani kila mwana Simba ukiangalia moyo wake umejaa ubaya. Sisi ni mamafia. Sisi mafia. Yaani sisi wale kama ushawahi kuonaga wale nani wale meli ya Wagiriki ndio sisi hapa. Tunakutupa katikati ya bahari. Yaani tunakubwaga katikati mapapa kibao, tunakutupa humo humo, ndio sisi hapa. Ukija kukaa mbele tunakwambia pisha mbele. Ndio sisi hapa.
Bwana, mna furaha sana.
Furaha kubwa, yani kubwa sana, kubwa, happy. Watu wataongea tujenda maka.
Wanasema wanatengeneza propaganda hii kuwapoteza kwenye wanao.
Ipi? Propaganda kufukuza kocha. Propaganda, una jambo rahisi, una jambo rahisi kwenye ligi, katikati ya ligi unafukuza kocha wawili. Sio jambo rahisi shehe wangu. Sio kitu rahisi.
Wewe una furaha mpaka ulienda kazini.
Mwambia mimi furaha leo sikukuu, kesho nyewe siendi, kesho sikukuu. Yaani sisi tukio la Yanga baya kwetu sikukuu. Yanga ifanya tukio baya, sisi tunaweka sikukuu. Tukio baya sisi happy birthday. Yaani chochote sisi cha Yanga kibaya sisi sikukuu.
Mtu anasema kocha hata supu moja ya jana.
Hajanywa supu kocha yule, hajawahi kucheza dabi Simba na Yanga, kocha kaondoka. Hajawahi kukutana na kocha wa Simba yule kumpa mkono, hajawahi, kocha kaondoka. Shughuli imeisha.
Kwa alitakiwa kutana na kocha wa Simba.
Hapo madini. Shike mkono.
Bwana, shukrani.
Nashukuru.